Maombi unaweza fanya kila hata kuanzia tuingie hapa tumeomba mara nyingi sana.
Inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
Inasemaje? Enyi mlioamini, kukiadhiniwa si kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya sala, maombi, kwa ajili ya maombi.
siku,
Siku gani?
siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, na acheni biashara.
Siku ya Ijumaa. Nendeni upesi kumutaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikifika Ijumaa, wakati wanasikia muadhini akisema Allahu Akbar, wakimbie msikitini wafanye maombi. Wakati wamefanya maombi wafanyaje? Piga hiyo tanibi yake tuambie.
9 tanbii yake inasema, makadiani katika haya walioifa.
Inasemaje? Piga 9:10 msomaji, inasemaje?
Inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
Ehe. Siku ya Ijumaa ikatazwe kufanya kazi,
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali
Ukifika wakati wa kusali, waende wakasali,
waende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa.
sio wasifanye kazi kutwa.
Na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao
Wakimaliza maombi wakatoka wakafanya kazi zao kama walivyokuwa wakifanya.
wakifanya.
Kwa hivyo siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi. Wanasema ende uombe, ukimaliza kumtaja Mwenyezi Mungu rudi kwa biashara zako. Sasa tuulize Qur'ani ni gani ambayo inasema watu wasifanye kazi yoyote? Nisaidie Qur'ani 7:163. Ni gani ambayo inakataza watu wasifanye kazi yoyote, wafanye ibada? Qur'ani inasemaje?
Inasema na waulizeni habari za mji ambao
Ehe. Na waulizeni habari ya mji ambao
uliokuwa kando ya bahari.
mji uliokuwa kando ya bahari, watu wa mji huo
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
walikuwa wakifunja sheria ya Jumamosi, ambao waliambiwa,
ambayo wasifanye kazi katika siku hiyo
kumbe waliambiwa wasifanye kazi katika siku gani?
ya Jumamosi.
Safiri msomaji, inasemaje?
Inaendelea ikisema wafanye ibada tu,
Kumbe waliambiwa wafanye nini?
ibada tu,
Kumbe waliambiwa wafanye nini?
ibada tu, ibada.
Kumbe si maombi bali ni nini? Wewe unasema maombi wakati Allah anasema ibada. So unaona hapo ni kujichanganya kidogo. Tafuta utafiti kabisa. Fanya bidii. Sasa kulingana Mwenyezi Mungu anasema siku peke yake amechagua kwenye Qur'ani, amechagua kwenye Biblia ya kupumzikwa kwa ibada inaitwa Jumamosi, Sabato. Upende usipende, tabidi ukubali. Twende kwa Waibrania mahali ambapo ametaja. Akakosa sana kusoma Biblia nusu nusu. Waibrania 4 aya yake 4, haraka haraka msomaji.
Inasema kwa maana ameinena siku ya saba
Ehe. Kwa maana Mungu ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
mahali fulani hivi. Mungu alistarehe siku ya saba
Mungu alistarehe siku ya saba
akaziacha kazi zake zote.
akaacha kazi zake zote. Safiri.
5 Na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ehe. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba
Basi limebaki neno hili kwamba
wako watu watakaoingia humo.
watu wa Mungu, angalia, kuna watu wataingia kwa raha ya Sabato, kuna watu hawataingia. Wale wenye wanaingia ni wale wanatii, wale hawaingii ni wale hawatii. Sasa tuulize hiyo hiyo Biblia, je, ni siku gani imebaki? Nipigie 9 na 10. Ni siku gani imebaki ambayo watu wote dunia mzima wanastahili wafanye ibada? Biblia inasemaje?
Inasema basi imesalia raha ya Sabato
Ehe. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu,
kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
amestarehe mwenyewe katika kazi yake,
amestarehe mwenyewe katika kazi zake.
kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Kumbe mwenye anastarehe katika raha ya Sabato anaitwa mtu wa nani?
Wa Mungu.
Watu wa Mungu wako hapa. Natumai watu wa Mungu wako hapa. Usiwahi kwenda Ijumaa ufanye ibada. Usiwahi kwenda Sunday fanye ibada. Ukifanya juu yako. Ile ambayo imesalia ni raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Iwe ni kwenye Biblia, iwe ni kwenye magazeti, siku ya ibada sahi inaitwa Sabato Jumamosi. Nataka mkuje mpinge. Dafu tuangalie. Sasa kuna mambo ambayo hii wacha ni muache tu, alafu pengine nitamsubiria baadaye. Sasa ninataka nionyeshe watu kwa nini hii Sabato, kwa nini si siku nyingine. Mwanzo 2 aya ya kwanza na ya 3. Tuwafundishe mafundisho ya Afrika ulipi, tukuambie kwa nini Hiyo siku ni special kuliko siku zote, hata uking'ang'ana. Biblia inasemaje?
Inasema basi mbingu na nchi zikamalizika
Ehe. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akabariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Kwa hivyo kulingana na Biblia, amepumzika siku ya saba, akaibariki, akaitakasa. Hakuna wachawi ama waganga wanaweza tukakuja pamoja tukatakasa siku, haiwezi katakasika. Hakuna wanadamu ambao wanaweza wakafanya siku ikawa takatifu. Auona, uta waste your time. Hata umuombe, hata uiname mara 200, hawezi akabadilika. Anaitwa Allah, hawezi akabadilika. Kwa sababu hiyo siku ambayo amekuwekea na ameniwekea ni ya saba, ambayo ameibariki akaitakasa, inaitwa Sabato Jumamosi. Nafikiri umeelewa. Sasa tumuulize, maana alileta kitabu cha Walawi 25 akasoma moja, akasahau kwamba kabla hujafika 25 kuna 24, kuna 23. Biblia inasemaje?
25:1.
Ehe.
Kisha Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa katika mlima wa Sinai kumwambia,
katika mlima wa Sinai kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana.
nena na wana wa Israeli waambie, ehe, mahali anaenda ile nchi pia ishike. Hawa ni watu wanaambiwa kuwa mahali mtaenda katika ile nchi waambie pia watii. Sasa tuulize ni nchi gani na huyu ni nani? Hii sabato ni ya Waisraeli ama ni ya Mungu? Rudi katika 23:3 mambo ya Walawi, ndio hapo ndio aliwacha majibu, akaenda mbele akaacha majibu nyuma. Inasemaje Biblia?
Inasema utafanya kazi siku sita,
Ehe, mutafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba, lakini siku ya saba hiyo ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
lakini siku ya saba, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Usifanye kazi ya namna yoyote,
Musifanye kazi ya namna yoyote, musifanye kazi ya namna yoyote.
usifanye kazi ya namna yoyote. Sabato kwa Bwana katika makao yenu, katika Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, ya Bwana,
Ni sabato kwa nani? Ni sabato kwa nani? Ni sabato ya nani? Ni sabato ya nani? Kumbe si sabato ya Wayahudi ama Waisraeli, ni sabato ya nani?
ya Bwana.
Wewe unafuata ya Wayahudi, fuata ya Bwana kuanzia leo. Wachana ya Wayahudi, fuata ya Bwana. Pengine kuna hii ambayo uko nayo ambao si ya Bwana. Sasa akasahau akatumia Isaya 1:13 akasema sabato imetupiliwa mbali. Na nani katupa mbali? Watu wa Mungu elewa context. Wewe unakimbia kwa 13, umeacha 12, umeacha 11, umeacha 10, umeacha 9 bila kuelewa. Anzia moja elewe ni nini ilikuwa inazungumzia.
Inasema haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda
Ehe. Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliona katika habari ya Yuda na Yerusalemu siku za Uzia,
na Yerusalemu siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda.
Yothamu na Yoashi na Hezekia wafalme wa Yuda.
Sikieni enyi mbingu, tega sikio ee nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea,
Sikieni enyi mbingu, tega sikio ee nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wamefanyaje?
nao wameniasi, wameniasi
Kumbe wale ambao wamemwasi Mungu hata wakiabudu siku ya Sabato ni kazi gani?
bure.
Kazi bure. Ukimwasi Mwenyezi Mungu hata uende Ijumaa, Allahu Akbar, ni kazi bure. Badilika kwanza, ndio ukienda kwa ibada anaikubali, lakini ukienda Ijumaa haikubali, ukienda Sunday haikubali. Anakubali ibada ya Sabato Jumamosi ikiwa utamuasi. Kwa hivyo tatizo ambalo utafanya ni ufanye vituko vyako, ufanye usherati, ufanye ukahaba, uwe mwizi, msengenyi, uende ibada. Hawezi akakubali hiyo ibada, atakwambia toa hiyo ibada hapa, maana hataki. Huwezi ukamuomba Mungu ukuje na sadaka zote, hataki. Anataka utiifu, anataka umtii kwanza. Wakati umemtii, ukienda kwenye ibada, kabla hata hujafanya ibada anaikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dakika moja hiyo hiyo, acha tuwaachie tuwasimamie. Asalamu alaikum.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ama baad, watukufu Islam na vile vile ndugu zetu, marafiki zetu, majirani zetu wa karibu, yani bimaana wa Kristo. Nachukua fursa hii tena siku nyingine kwa kumshukuru wa kumhimidi Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekaa katika nuru, uweza usioweza kukaribiwa na mwanadamu. Hakuna mwanadamu ana sifa ya kumsogelea Mungu, kwani Mungu anaheshima hata milele na milele. Amina. Sala na salamu na maamkuzi zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma, jemedari, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mtume aliyetumwa kukomboa ulimwengu kutoka katika giza na kupeleka katika nuru, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kama nilivyotangulia hapo awali, nimetangulia kwa kuwapa salamu ndugu zangu katika Uislamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ndugu zetu tunawapenda sana tunasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Basi nachukua fursa hii tena kuwakaribisheni wote walioko mbali wasogee karibu, na walio karibu kila mmoja aweze kuchukua nafasi yake, kwa maana leo ndio tamati ya mkutano huu wa mjadala baina ya Waislamu na Wakristo katika mji huu wa Maralal. Na mada au somo litakalozungumziwa leo ni somo nyeti, nayo ni siku ya ibada. Si kwamba siku ya ibada kati ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili ipi siku sahihi ya ibada, bali mada itakayokuwa ama kichwa cha mada leo, je, Sabato ambayo kwamba ilikuwa ni ibada ya Mwenyezi Mungu ama ilikuwa ni ibada Mwenyezi Mungu alitaka watu wafanye, ilikuwa kwa watu wote ama ilikuwa kwa jamii fulani? Na je, ibada hiyo ambayo kwamba ni ibada ya Sabato, tutaangalia ilikuwa siku gani, na je bado ina exist ama bado Sabato hiyo inaendelea? Kwa maana sisi Waislamu, jambo la kwanza, Waislamu tunaabudu kila siku, tunaabudu kila siku katika mwaka, yani kila siku hakuna siku ya mapumziko, tunaabudu kila siku, na Mwenyezi Mungu ametuambia tuweze kuabudu 11:114 Al-Karim, Qur'ani ndio tunaanza nao. Teremka teremka Sheikh Ali.
Naam. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Nakupata.
Sura 114 kuanzia moja. Inasema,
Ndiyo. Sura 11:114.
Labda dakika moja tu.
Asante. Kwa hivyo leo tutajua kinagaubaga. Kuna baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wameandaa mkutano huu, wao wanajiita Seventh Day Adventist Church, yani kanisa la siku ya saba. Wanashiriki ibada yao siku ya Jumamosi, na kuna Wakristo wengine pia wanashiriki ibada yao siku ya Jumapili. Sasa wale wanaoshiriki Jumapili wanasema wako sawa, hao wanaoshiriki Jumamosi wanasema wako sawa. Kwa hivyo ingekuwa watatu wao hapa siku ya leo, awe mchungaji wa Jumapili pia vile vile atetee siku yake ya Jumapili. Lakini leo tutazungumzia hii ibada ya Sabato ni ibada waliopewa kina nani? Teremka Ali.
Inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo.
Ndiyo. Sodakta.
Sema, ninajikinga kwa Bwana mwenye kuwalea watu.
Unasoma Qur'ani ngapi Ali?
114 kuanzia moja.
11:114. 11:114. Ushazeeka Ali.
Naam, 11 aya yake ya 104.
114.
Naam.
11:114.
Naam. Nishafika niko hapo.
Twende.
Inasema, na nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana,
Ndiyo. Nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana.
nayo ni adhuhuri na alasiri.
Waislamu wanaambiwa wasimamishe sala, yani kwenda kumwabudu Mungu katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri na alasiri. Adhuhuri ni saa 7, utasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Waislamu wanaoacha biashara, wanaoacha shughuli zao, wanakimbia kwenda kumwabudu Mungu saa 7. Na jioni sasa hivi saa 10 tumetoka katika ibada sisi Waislamu. Endelea.
Na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi na isha.
Ndio. Na Waislamu pia vile vile itakapofika saa 1 za jioni utasikia mwito huo Allahu akbar unaitana, Waislamu wanakwenda kumwabudu Mungu. Hiyo ni swala ya tatu. Na ya ishai alimalizia
ziko karibu na mwisho wa mchana.
Na pia vile vile kuna swala ya saa 2 za usiku ambayo kwamba tunaita swala tul isha, Waislamu wanaswali swala hiyo. Endelea.
Na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana. Hakika mema huondoa maovu.
Kwa hivyo Waislamu wanaswali mara 5 kwa siku. Ndiyo Mtume Muhammad akatoa mfano kwa maswahaba zake akisema, Je, mtu ambaye kwamba mto umepita karibu na nyumba yake anaoga mara tano kwa siku, je, anaweza kuwa mchafu? Lakini ndugu zetu Jumapili mpaka Jumapili au Jumamosi mpaka Jumamosi, ukienda siku zingine ambayo kwamba kwa mfano wanaabudu Jumamosi, ukienda Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa utakuta ama Jumapili mpaka siku ya Ijumaa utapata mlango ina kifuli kubwa sana. Hata Jumamosi wanapokwenda nyasi imeanza kumea pale kwenye mlango wa kanisa, kwa maana wanaabudu Mungu siku moja katika masiku. Sasa tunaangalia hii siku ambayo kwamba ndugu zetu wanasema ya kwamba wao ni Wasabato. Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu kwanza Qur'ani? Nenda kwenye Qur'ani sura ya 454. Qur'ani 454.
Inasema kitabu kitukufu cha Qur'ani sura ya 4 aya yake ya 154 kwa wanaosoma na kuandika.
154. Teremka haraka haraka.
Inasema na tukaunyanyua mlima juu yao hao Mayahudi
Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema alinyanyua mlima juu ya Mayahudi. Endelea.
kwa kufanya agano nao
Mwenyezi Mungu alifanya agano na Mayahudi. Endelea.
la kufuata Taurati, na tuliwaambia liingieni lango la nchi ya Sham hali ya kuinama kama mnarukuu, wakapinga.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi.
Mwenyezi Mungu sasa anawaambia Wayahudi wasiruke mipaka katika taadhima ya Jumamosi. Hapa Mungu anazungumza na Wayahudi, Mungu azungumzi na Wakristo, Mungu azungumzi na Baniani, Mungu anazungumza na Wayahudi. Wayahudi hata Mwenyezi Mungu aliweza kunyanyua mlima juu yao na wakaona mlima ukinyanyuka, lakini wakawa wenye kupinga sheria Mwenyezi Mungu. Walipewa siku ya Jumamosi. Hii siku ya Jumamosi Wayahudi walipewa kwa shauri gani? Hii siku ya Jumamosi Wayahudi walipewa kwa shauri gani? Ndiposa tuweza kuangalia katika kitabu cha Walawi 25:1. Kwa nini Walawi wakapewa, kwa nini Wayahudi wakapewa Jumamosi iwe siku yao? 25:1. Teremka Ali.
Inasema kitabu cha Mambo ya Walawi 25 aya yake ya kwanza.
Ndiyo.
Inasema kisha Bwana akanena na Musa katika mlima wa Sinai na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo.
Ndiyo. Waambiaje? Tulia. Kwanza Mungu anatoa ahadi, anamwambia Musa anene na wana wa Israeli. Hapo Waisraeli watakapoingia katika mji ambao kwamba Mungu anawapa. Kumbe kuna mji ambao kwamba Mungu anawapa Waisraeli, na Waisraeli kuna sharti ambayo kwamba lazima watekeleze. Sharti ipi? Teremka.
Inasema hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. Sasa hawa wakisema wanashika sabato wamepewa nchi gani? Kisii Town, Keroka ama nchi gani? Hapa tunaambiwa ya kwamba mpaka watakapoingia katika hiyo nchi, watashika sheria ya sabato. Sasa hebu tuangalie hawa waliopewa sheria ya sabato walikuwa ni watu gani? Qur'ani sura 7 aya 163, waliopewa sabato. Na leo ikithibitika katika uwanja huu ya kwamba sabato ilipewa Wakristo, wallahi Waislamu, mimi na hapa leo mimi navaa koti, suti na tai kanisani na kwenda, na sina mambo mengi. Unajua kanisani kule mwalimu wangu Nasoro alikuwa mwimbaji mzuri, atanifundisha kwaya pale. Teremka Ali.
Inasema na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Sasa kumbe hawa watu walikuwa wamepewa sheria ya Jumamosi na walikuwa wanakaa kando ya bahari, wakawa wanavunja sheria ile ya Jumamosi. Endelea.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Ndiyo. Endelea.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo.
Ndiyo. Tulia. Sasa Mungu aliwapatia mtihani wale watu walioishi, watu wa Sabti walioishi katika kando ya bahari. Ikawa siku ambazo kwamba sio siku ya Jumamosi, yani siku ambazo kwamba si Jumamosi, samaki wapatikani, kwa maana wameambiwa wafanye kazi siku sita. Wakienda Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa hawavui chochote. Lakini siku ya Jumamosi wale samaki waliwacheza shere, walionekana waziwazi hata juu wakirukaruka. Sasa wengine wao walichimba mabomba kuelekea katika majumba yao. Wakawa siku ya Jumamosi wanafungulia ile mabomba, wale samaki kwa maana wanakuja juu juu, wanaingia moja kwa moja mpaka katika majumba yao, kisha wanafunga pale. Kisha Jumapili wanaanza kuvua wale samaki, wakiulizwa wanasema sisi hatukuvua, sisi hatukuvua samaki. Unaona eh? Sasa Mungu akawatia adhabu. Katika adhabu gani Mungu aliwatia? Kwanza hao ni kina nani? Hao waliopewa Jumamosi ni kina nani? Nenda kwenye maelezo yake hapo.
Inasema Mayahudi
Ndiyo. Mayahudi si Wakristo, Mayahudi katika dini yao
katika dini yao walikatazwa kufanya kazi yoyote Jumamosi.
Walikatazwa kufanya kazi yoyote Jumamosi. Wayahudi walikatazwa kufanya kazi yoyote katika siku ya Jumamosi. Sasa tutaangalia kwa nini Mungu aliwakataza kufanya kazi Jumamosi, kwa maana kama usipoenda kazi utakula nini? Lazima tujue Mungu alitumia mbinu gani Wayahudi wapate kufanya, wakose kufanya kazi, lakini nao wapate riziki yao kama kawaida. Lakini hebu tuangalie adhabu gani Mungu aliwapatia wale wenye kuvunja taadhima ya Jumamosi. Qur'ani 2:65.
Kitabu kitukufu cha Qur'an sura ya pili aya yake ya 65
Momanya anacheka pale, anafurahi, anasema do hapa ndasilimishwa. Teremka.
Inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Mmekwisha kusikia Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi ummati Muhammad, anatuambia mmekwisha kusikia habari ya walioasi miongoni mwenu, sio nyinyi, walioasi miongoni, yani miongoni mwa wanadamu, yani bimaana Wayahudi walioasi taadhima ya Jumamosi. Endelea.
Tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Kumbe Mungu aliwapatia adhabu ya wao kuwa manyani wale Wayahudi walioasi Jumamosi. Endelea. Teremka.
Endelea kusema. Kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Ndiyo. Katika watu waliokuwa pamoja nao na hawakuvunja Jumamosi, ikawa ni onyo kwao, jamani, mkifanya walivyofanya hawa mtafanya kuwa manyani. Endelea.
na waliokuja nyuma yao,
Na walio kizazi cha Israeli waliokuja nyuma yao ikawa pia vile vile ni onyo kwao. Teremka.
na tukaifanya ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Sasa sisi umati Muhammad wa chao Mungu ikawa ni mawaidha kwetu. Qur'an inatupatia mawaidha, inatuambia jamani, watu wa Sabti, watu ambao kwamba walipewa Jumamosi walifanywa kadha wa kadha baada wao kuasi siku ya Jumamosi. Lakini utapata kwamba mtu anasimama hapa hajasoma Qur'ani. Qur'ani lazima uende madrasa. Unaweza kusema unaona Waislamu walifanywa manyani. Kwa maana Uislamu jamani, sisi kwetu ni mawaidha jamani, tujue kwamba tu Mungu anakasirika na sheria. Sheria yani tunapovunja sheria. Kwa hivyo je, walipewa nini ili wasifanye kazi siku ya Sabato? Ali upo?
Naam, nipo.
Upo baba? Kutoka 16 mstari wa 29. Mungu alifanyaje? Kwa maana juzi mimi nakutana na bwana mmoja alikuwa anahubiri na bwana Dickson kule sehemu za Nakuru. Yeye huendesha bodaboda. Sasa andiko katika Biblia inasema mtu asifanye kazi yoyote na akifanya kazi ya uawe. Sasa nikamuuliza leo ni Jumamosi, lakini naona unabeba abiria. Akaniambia unataka nikule mawe. Sasa nikamwambia jamani, siweni msabato, shika sheria ukae nyumbani usitoke. Unaona? Kwa hivyo baadhi yao wanafanya kazi kisirisiri. Kama kuna omongina mmoja, kuna mongina, ni ukisikia mongina ni mama wa Kikisii kule, ana hardware kubwa. Yeye ni msabato kweli. Lakini simiti Jumamosi inapitia mlango wa nyuma. Sasa mimi nashangaa umeshika sabato gani ikiwa simiti zinapitia mlango wa nyuma? Teremka baba Ali.
Inasema 29, angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kwa kuwa Bwana amewapa ninyi Wayahudi hiyo sabato.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Ndiyo. Huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Mungu aliteremsha chakula mbinguni siku ya sita ili wapate kula kwa siku mbili. Sasa wewe unaishi Maralal, wewe unaishi Nakuru, unaishi Kenya, chakula yako inateremka kutoka mbinguni ndio ushike sabato. Unapata mtu anafanya kazi ya jua kali, ama pengine mtu ameajiriwa kazi. Umeajiriwa kazi na lazima uende kazini, usiporipoti kazini unavutwa kazi, na wewe ni msabato, utakosa kwenda kazi. Unaenda kazi. Kwa hiyo pia wengine pia vile vile wengine mabodaboda ni watu ambao kwamba wanachuma yani mapato yao kwa siku moja. Kwa mfano ni mtu wa jua kali, lazima uende jua kali ndio upate ya kesho. Sasa wewe jamani, hautumii chakula, itabidi wewe ufanye nini? Uvunje sabato uweze kufanyaje? Ndio kwa maana sabato hii ilikuwa ni sheria kwa Waisraeli peke yake. Ali, teremka, chakula yenyewe ilitwa nini?
Naam.
Teremka.
Inasema kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Ndio. Ndio.
Kaeni kila mtu mahali pake.
Kaeni kila mtu mahala pake.
Mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
Ndio. Ehe.
Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba.
Tulia, mtu asiondoke mahala pake pa siku ya saba. Yaani sabato ikikupata wewe uko katika nyumba, chumba cha ndani, basi usiondoke mpaka sabato iishe. Sabato ikikupata msalani, chooni, usitoke mpaka sabato ishe. Ndio sheria ya sabato. Lakini utapata dakika 5. Asante. Lakini si ajabu ukampata Bwana Dickson anabeba spika siku ya Jumamosi, hizi spika analeta kwa kiwanja, anakuja kuhubiri. Hiyo ni kazi amefanya.
Mungu amesema mtu kama huyo auawe. Unaona bana? Kwa hivyo hii sabato hii tuangalie kwa haraka haraka Waibrania 4:4. Baada ya Mungu kukasirishwa na wana wa Israeli, sina muda wa kuzungumzia sana. Mungu alikasirishwa na wana wa Israeli. Baada ya kukasirishwa na wana wa Israeli na Waisraeli kuvunja sabato, basi Mungu alikasirika. Mungu akafanyaje? Teremka Ali haraka haraka, dakika 5.
Inasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Ndiyo. Mungu alinena Jumamosi siku ya saba mahala fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndiyo. Ehe. Wao waliasi, yani wale Wayahudi waliasi hiyo sabato. Ikiwa Wayahudi wenyewe waliasi, walipewa chakula, wewe usiyopewa chakula utafanyaje? Teremka.
Kwa sababu ya kuasi kwao aweka tena siku fulani.
Kwa sababu ya kuasi kwao, sio mimi, Mungu aweka tena siku fulani. Ameondoa Jumamosi akaweka tena siku fulani. Siku gani Mungu aliweka? Qur'ani Suratul Juma aya 9. Mungu aliweka siku gani? Anacheka na inama. Ndugu yangu, hapo umekuja hapa ni university, unafundishwa, unasikia raha mwenyewe, unacheka tu una? Teremka.
Inasema na kutaka audhu billahi minashaitani rajim, na kutakapoadhiniwa
Ndiyo. Ehe. Na kutakapoadhiniwa
kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, basi acheni biashara yenu na makazi yenu, muende katika kumwabudu Mola wenu.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Sasa Waislamu wana siku saba. Katika siku saba hizi siku zote wanaabudu, ila kuna mama wa wiki ambayo kwamba anaitwa Ijumaa. Sasa Mungu baada ya kuondoa Jumamosi na baada ya Mungu kukasirika na Wayahudi, aliweka siku ya Ijumaa, akasema enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, basi nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, na swala itakapokwisha basi tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Yaani Uislamu si kama, yani sheria Mungu alibadilisha. Hakuna kukaa kwa nyumba mchana mzima, hapana. Wewe Muislamu unafungua duka yako asubuhi, unauza unauza unauza, itakapofika mwendo wa saa 6:30 umesikia mwadhini anaitana adhana ya pili, funga biashara, nenda katika msikiti ukasali. Swala ikiisha tu namna hii, basi tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Yaani hakuna tena kurudi kusema kukaa nyumbani, hapana, ni kuendelea kupiga kazi. Yaani unaona eh? Sheria zile ngumu za Kiyahudi Mungu aliondoa. Mtume Muhammad alipokuja aliondoa. Hata huyu bwana atasema ya kwamba oh, unajua ya kwamba haiwezekani sheria kubadilika eh? Lakini hebu tumuulize Musa, Mungu unena kupitia manabii kwa njia gani? Nenda katika Hesabu 12 mstari wa 4. Hesabu 12 mstari wa 4. Mungu unena kupitia kwa manabii katika njia gani? Teremka.
Hesabu 12 aya yake ni ya 4.
12:4. Inasemaje ndugu yangu?
Inasema 12 kuanzia 4 kwa wanaoandika.
Ndiyo. Ehe.
Inasema hivi: Bwana akanena ghafla na Musa na Harun na Miriamu,
Sasa Musa, kuna sheria ambayo kwamba ilikuja kwa Musa. Musa aliongeza mke wa pili, ni mfano natoa. Musa aliongeza mke wa pili. Familia yake wakamlaumu Musa, bwana anafanya kitendo kinyume na jamii yetu ya Israeli ama na mwenendo wa Mungu. Sasa Mungu akakasirika, akawaita Miriamu na Musa pamoja na Haruni, akawaambiaje?
akawaambia, tokeni nje ninyi watatu muende hemani kwa kukutania.
Ndiyo. Ehe.
Basi hao watatu wakatoka nje.
Ndiyo.
Bwana akashuka katika nguzo za wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Harun na Mariamu, nao wakatoka nje wote wawili.
Ehe. Ndiyo.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Ehe. Sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Akiwapo nabii na nini? Tulia. Akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu najifunua kwake katika maono ama katika ndoto. Sasa kwa hivyo Mungu alifunulia baadhi ya manabii, na ndio unapata katika kitabu cha Waebrania Mungu alifunua akasema ya kwamba aweka tena siku fulani, aweka tena siku fulani. Je, katika andiko langu la mwisho, andiko la mwisho, muda unakwisha.
Naam, naam.
Isaya 1:13, alafu tutaki walevi katika mkutano. Kuna watu wanasumbua hapo nyuma, hawajui teremka, Teremka baba.
Pole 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 jamaa.
Ali, shughuli watu washughulikiwe. Unaharibu mkutano. Teremka. Isaya 1:13 haraka haraka Ali.
Naam, jibu.
Kwisha. Imebaki Ali. Isaya 1:13.
Isaya, kitabu cha Isaya 1 aya yake ya 13 inasema, Msilete tena matoleo ya ubatili.
Inasemaje? Ndiyo. Sasa Mungu anawaambia msilete tena matoleo ya ubatili.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Mwezi mpya.
Mwezi mpya ni chukizo kwangu.
Na Sabato.
Na Sabato ni chukizo kwangu. Kwa hivyo Mungu anasema Sabato ni chukizo kwake, hataki tena Sabato. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.